For the public consumption. Gentleman is here.
Msanii wa muziki kutokea Nigeria, Tems, ameweka wazi kuwa anaamini wa Nigeria sio kwamba wanaupenda muziki wake ama kile ambacho anakifanya kupitia muziki wake, lakini wanam appreciate ama wanamkubali kwa sababu anafanya makubwa na anatokea Nigeria. Ameweza kuliweka hili wazi kupitia exclusive interview na KOTEL. Hii ni interview ambayo imefanyika huko nchini Nigeria. So hili ni swala ambalo amelizungumza baada ya kuulizwa kuwa unaamini wa Nigeria wanapenda kile ambacho anakifanya, na Tems kusema kwamba aamini katika engo hiyo, lakini ambacho anaamini tu wanavutiwa naye ama wanamappreciate kwa sababu anatokea Nigeria, lakini hawazingatii zaidi kile ambacho anakifanya moja kwa moja. Jingine kubwa ambalo ameliweka wazi ni kuwa hapo mwanzo alikuwa anachukizwa na namna ambavyo umbo lake lilivyo, yani mwili wake ulivyo, unafahamu, ana nyama nyama na anavutia sana, so seductive. Sasa hapo mwanzo ilikuwa inamsumbua sana anapoenda kwenye studio session kutayarisha kazi za kimuziki na kukutana na watu wapya, waandishi, producers na kadhalika, lakini akaja kugundua kuwa kama watu wanakuwa na matamanio naye kutokana na muonekano wake, basi kuna njia sahihi ya kuwasaidia ni namna ya uvaaji. Yani anapenda kuvalia mavazi ambayo yanakuwa yamemfunika mwili wake kwa asilimia kubwa, na kwamba hayupo tayari kutokana na muonekano wake kuweza kuwashawishi watu ama kuwa na matamanio ya kimapenzi kupitia muonekano wake, hasa kwa kujiacha na nguo ambazo zinahamasisha matendo ya kingono. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Tems. Hii hapa ni SnS Management.
Got somewhere with it.
Do you feel like Nigerians appreciate your music? Do you feel like they understand slash appreciate your music?
Understand? No. I don't know if they appreciate my music, but I feel appreciated as a person by Nigerians. I used to not always like my body, crazy as it seems. But I just didn't understand a lot of things. I was going to a lot of studios alone, meeting people I've never met, meet people that I don't know, they don't know me, I'm unknown. I would message people, okay, you know, I've been working on this.
I just want them to hear.
I want to share this because I know I have something, like I can help. I can, you know, I want to learn how to produce. Maybe I'll be producing for people because of my objective, which is I just want to make music. I don't really care about politics or anything here.
You just had one goal.
I just want to learn. I want to be here to learn. And if me being attractive is disturbing you, is stopping me from me achieving my goal, I'm going to help you. So I would like, when I go to the studio, I wear like baggy clothes and I'm in my alpha mode because I want you to not be seduced by me.
Baggy stuff. Oh, wow. Gangsta mode. Interesting.
And I'm not going to be like, oh, it's your choice.
Yeah.
It's fine. Yes, it is your choice if you want to be seduced. But when I'm, yeah.
Just let's work.
And most of the time it works. Why?
Yeah.
Because they can tell she's just here to work, and we work.
Get in the know, come on and get with us. We